Ukisikia mateso ya kijana huyu ni lazima utokwe na machozi. Alex Noel, mkazi wa Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam, yuko katika maumivu makali na ya kutisha baada ya kupata tatizo la koo. Tatizo hilo limemsababishia Alex kuwekea mpira ubavuni ili kumsaidia angalau kula hata chakula cha majimaji kutokana na koo lake hilo kuwa na tatizo. Katika mazungumzo yake na Global TV ambalo hufanya kazi hii ya kuwaweka hadharani watu wenye mateso wanaohitaji msaada, Alex anasema kuwa alizaliwa mkoani Iringa, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuendelea na masomo baada ya kumaliza darasa la 7. Anasema alishindwa kuendelea na masomo baada ya wazazi wake kutengana. Hivyo alichukuliwa na rafiki wa mama yake na kuja naye Dar kwa ajili ya kuuza maji. Namnukuu anasema, nilipofika jijini Dar, yule mama nikawa nauza maji ya kunywa, yale mifuko ya nikandoro, lakini kwa bahati mbaya baada ya kufanya kazi kwa mwaka mmoja na miezi 4, yule mama alinirudisha nyumbani bila kunipa mshahara wangu zaidi ya 10,000 tu. Hata hivyo, sikukata tamaa. Nilianza kibarua cha kuuza chipsi na kwa bahati nzuri nilipata pesa ambapo kiasi nilimpa mama na nyingine nikaamua kurudi Dar kutafuta maisha, anasema Alex. Aliendelea kusema kuwa baada ya kuja Dar, alianza kujishughulisha na biashara ya mitumba na kwa bahati nzuri mambo yalimwendea vizuri ambapo alipata mke. Anasema baada ya kupata mke alibahatika kuzaa naye mtoto mmoja. Lakini ghafla alianza kuona mabadiliko, kwani kila alipokuwa kila chakula kilikuwa hakipiti kwenye koo, kwani lilikuwa linauma ile mbaya, hivyo akaanza kupikiwa chakula chake kilaini. Na mnuko anasema kiukweli hali hiyo ilizidi kuwa mbaya zaidi. Nikawa siwezi kula chochote kigumu zaidi ya maji au chai. Na kila nikienda hospitali ndogo ndogo wananiambia nina vidonda vya koo, lakini nikipewa dawa sipati unafuu wowote, hadi ikanibidi niende nyumbani kwa mama ambapo naye kutokana na imani akaanza kunipa dawa za kienyeji. Pamoja na kutumia dawa hizo, lakini bado hali ilizidi kuwa mbaya zaidi. Hivyo nikapelekwa hospitali na nikawa nawekewa madrip tu hata 8 ya maji kwa siku kwa sababu nilikuwa sili. Anasema jamaa huyo akisikilizia maumivu makali. Aliendelea kueleza kuwa hali hiyo ilivyozidi kuwa mbaya zaidi, ilibidi waende hospitali kubwa ya Iringa ambapo baada ya vipimo waligundua na uvimbe kwenye njia ya chakula na kuamua kumpa rufaa ya kwenda Muhimbili. Tulipofika Muhimbili walinishauri ili kunusuru maisha yangu lazima nitobolewe ubavuni, na ndivyo ilivyokuwa. Unajua watu wote waliokataa kutobolewa ubavuni walikufa. Mimi nilikubali, ndipo akaniwekea mpira. Lakini mpira huo ni kwa ajili ya kula vitu vya majimaji tu na sio mboga za majani wala ugali. Baadaye madaktari walinichukia kinyama na kwenda kupima hospitali ya Ocean Road Dar, nikatakiwa kupiga mionzi. Lakini kipindi chote mama yangu hana pa kulala. Anaombaomba kwa sababu tulikaa hospitalini muda mrefu. Hata baada ya kuruhusiwa na kurudi nyumbani Iringa, hali ilikuwa tete kwa sababu hakuna mtu mwenye utaalamu wa kubadilisha huu mpira, hivyo nirudi Dar. Niliporudi Dar sikuwa na kazi tena, wala siwezi kufanya chochote. Mtaji ulishakata, hivyo nikawa natafuta vibarua. Lakini mtu akiniona na hali yangu hii anajua nina shida ya shilingi 2000 tu ya kula basi. Kikweli nipo kwenye mateso makubwa sana. Watanzania wenzangu na hata wasio Tanzania, naombeni msaada ili niweze kujikimu na kutibu tatizo langu, anasema huku akilia kwa uchungu sana Alex. Kama umeguswa na tatizo la Alex, unaweza kumsaidia kupitia namba 0685 33 45 22. Kutoa ni moyo na sio utajiri. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.